Hapa tusoma kuhusu mfumo wa kurukana kutumia 2, 5 na 10. Mfano wa kwanza ni tumefanya swali ambalo linaenda hivi. Na tukiangalia ni hizi zimerukana mara mbili, mara mbili, mara mbili, mara mbili. Kila wakati ikiruka mara mbili tunaandika hii, tunaandika hii, tunaandika hii, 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 na tunapata hizi majibu hapa juu. Kwa hivyo tumeshaanza kufanya hizi vitu. Lakini sasa acha tufanye swali moja. Amani amehesabu akaruka mara mbili, akaruka mara mbili kila wakati, na akaandika hizo nambari. Tunaulizwa ni nambari gani inafuatilia? Hilo swali gani ndio inakuja hapa? Ni 17, 18 au 19? Wacha tuchore, tuangalie chati ya 100. Tukiangalia chati ya 100 tutapata kitu kama hii. Tutapata 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Haya, zile nambari zenye tumepewa ni hii, tumepewa hii nambari, tumepewa hii nambari, tumepewa hii nambari. Haya, na inaonekana hapa tunaruka mara mbili kutoka ya kwanza, kuanzia kwa hii ya kwanza, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Lakini tunauliza ni gani inafuatilia. Tukiuliza hivyo tunafaa kufuata mfumo. Hatufai kusema hii yenye inakuja ndio inafuatilia. Tunafaa kufuata mfumo ambao tumepewa. Kwa hivyo jibu ni hii. Tunaambia Simba. Simba ni jina la mtu. Simba alihesabu. Simba alihesabu akiruka mara 5. Akiruka mara 5. Alihesabu, aliandika hizi nambari. Haya, tunaulizwa ni nambari gani inafuatilia. Haya, tunaangalia hii, wamechora hii, hizi, alafu hii. Haya, hii imekuwa 5, alafu ikakuwa hii. Tuseme wamerudia 2 alafu 2. Hii ya kwanza ikawa 0, katikati hapa kuna 1 2 3 4. Hii ikakuwa 5 6 7 8 9. Haya, hapa basi tena inaonekana itakuwa 1 2 3 4. Lakini tutaandika hivi alafu 5. Na hiyo hilo ndo nambari ambalo unafaa kufuatilia. Si hii, si hii, kitu kama hiyo. Tunaulizwa Penda, tunaambiwa Penda alihesabu akiruka mara 10. Akapata 10, 20 na 30. Nambari gani inafuatilia?
Gani inafuatilia? Ni hii, ni hii, ni hii. Tumeambiwa anaruka mara 10. Na hapo tunaona ni 1, 2, 3. Basi tunaandika tu 4, alafu tunachora 0. Na hilo ndo jibu. Hii hapa. C. Na hiyo leseni imeisha hapo, asanteni.